Product mama, kuna quicklime na kwenye chemical name ni calcium oxide. Hiyo yani mining industry yote wanatumia hiyo, ikiwa gold, copper, cobalt, uranium, lazima watumie hiyo. It can be used as a reagent or vile vile wanaweza kutoa kutoa impurities. Kuna hydrated lime wanatumia kwenye kiwanda ya sukari, wanatumia kwenye ya kutengeneza njia, wanatumia kwenye construction kama liru. Sasa kuna nchi tofauti tofauti wanatumia, kwa mfano Kenya wanatumia kwenye construction, Uganda tunatumia kwenye sukari. Hapa wote watu wa sukari wanatumia, hata watu wachimbaji wadogo wananunua hydrated lime. Calcium carbonate ni kwenye kutengeneza ya vioo glass, tuna supply vioo limited. Hata wafugaji wa kuku wale kwenye kuna Kenya wananunua kwenye Unga Limited, wananunua kuweka kwenye ufugaji wa kuku. Hata hapo bado tunajitahidi wanaweza kutumia kwenye ardhi, kwa sababu if the calcium is less, lazima watumie the production inaweza kuongezeka. Yeah. Then tunayo magnesium oxide ile wanatumia kwenye cobalt, hata kwenye kutengeneza fire bricks wanatengeneza. Sasa hii yote ni product tofauti, bado tunaendelea kuongeza mambo tukipata kitu, yani product nyingine hasa ni ya kufanya value addition, kwa sababu chokaa value yake ni thamani ndogo, lakini tukiongeza ile value addition tunapata.
Source product source ni mawe peke yake.
Inatengenezwa kwa kutoka chokaa na kuna mawe nyingine unaitwa magnesite, calcium carbonate and magnesium carbonate.
Na yote yanapatikana
Inapatikana.
Lakini kwenye ishu za mazingira kwa mfano, sababu nimeona mawe mengi sana sana sana. Kwa hiyo mnaweza mkachimba mpaka Tanga ikawa inaelea hivi mawe hakuna.
Mama, hapa hata generation 10 sasa hivi mawe tumekuwa ni not even 2%. Hapa ni mawe yani this, na nashukuru Tanga is making one of the best limestone in the world. Nasema Jurassic lime. Na in detail, yani mimi naona 10 generation 15 20 sijui, kwa sababu we are not even tunachimba hata 1%. Bado tunahitaji. Tunajua kama ingekuwa steel industry zote, hata meli ingetoka ya hali hiyo. But we have to be more aggressive in the strategy.
Nadhani kwa study inavyoonyesha hiyo resource ya mawe itaendelea kwa miaka mingi.
Yes, and then we are not even use pamoja na watu wa cement, hatujatumia 1%. Yani iko mpaka chini na yote eneo unaona mpaka sijui inaenda mpaka mwezi yote ni limestone. And limestone is abundant, yani haina ile issue ya kwamba itakuja na
Na athari kwenye mazingira.
Hapa tunahitaji kiwanda.
Lakini mnahitaji mazingira.
Mazingira itakuwepo, lakini vile vile kwa hii sio ni hatari.
Haiwezi kurekebisha mazingira.
Tunafanya vitu vingi, mzee huyu yuko hapa, yeye ndio hasa anakaa na tunaweka wawekezaji, yani wale watu tunanunua kwa wajiji mawe, na vile vile tunampa wale tuna ile nini.
Labda nieleze, bahati nzuri kiwanda hiki kimefanya tathmini ya athari ya mazingira na mwekezaji amekuwa very cooperative na kila mwaka anafanya environmental audit, na mara nyingi tunatoa maelekezo kupitia ofisi yako na NEMC na mwekezaji amekuwa cooperative. Kwa hiyo hata madini yanachimbwa kiasi gani, kwa muda gani wamekuwa very cooperative. Ni kweli changamoto imekuwepo sasa hivi ni ya vumbi, lakini wanajitahidi pia kupanda miti na kumwagia maji, lakini sustainability ya mradi architecture yake inaonyesha kwamba hakuna hata effect kwenye process ya sustainable. Lakini they have been very cooperative katika kutekeleza maelekezo yetu ya mara kwa mara.
Hongera sana.
Na ana afisa mazingira wa kudumu ambaye alikuwa na hiki kiwanda. Ni jambo ambalo tumekuwa tukilisisitiza, kiwanda kikubwa kama hiki ni lazima muhakikishe na afisa mazingira wa kudumu, na anafanya kazi kwa karibu na afisa mazingira wa jiji la Tanga.
Nashukuru sana.
Hiyo tunashukuru kwanza watu wa EPZ wako hapa wametusaidia kuweka ile kiwanda kwanza ya Nickel Lime.
Tumepata hela kwa sababu tumesave, lakini kwa Tanzania sisi tumezidi kuweka kiwanda kingine, hiyo kimoja tumeinvest hapa almost 17 to 18 million dollars. Nyingine kiwanda tumeanza pale Dar es Salaam, maji ya chumvi salt, pale tumeweka almost 50 million dollars. Sasa inasaidia watu kama EPZA, tuna save ile kodi, lakini tuna tena ingiza hela hapa tena kiwandani. So this is the outcome, the fruits ya ile Neelkanth Lime. Tumeweka Neelkanth Chemicals, tumeweka Neelkanth Salt, na yani this is what we are doing now. Ajira ninaona ya kiwanda hii na pale chini yote pamoja, labda more than direct ni 1500 mpaka 1800, lakini kuna indirect nyingi.
Ndani ya kiwanda na wanaoleta mawe.
Mawe direct, yani direct, Kiwanda hiyo.
Ndani ya kiwanda.
Na umeona gari pale, kila mtu anapata riziki yake pale, hapa mama ntilie wote, yani ile ni indirect mingi sana.
Na kwa siku natoa tani ngapi?
Tani tunatengeneza pamoja na chini na hapa almost about kwa mwezi tunatoa kila product almost 50,000.
Kwa kila product?
Sio kila product, jumla yote.
Jumla. Ndugu zangu, niko Tanga leo ya tatu. Nafurahi kwamba leo nimeanza na ufunguzi wa kiwanda. Si jiwe la msingi, ni ufunguzi wa kiwanda. Kwa hiyo hongereni sana wawekezaji, lakini hongereni na Wanatanga. Nimeona ramani ya kiwanda, nimeelezwa kiwanda kinavyofanya kazi na mambo yanayozalishwa humu ndani. Kwa kweli ni kiwanda kikubwa mno, lakini kubwa zaidi kwangu mimi ni kiwango cha ajira kilichotolewa na kiwanda hiki. Watu 1500 mpaka 1800 si haba. Tumeahidi katika ilani yetu ya uchaguzi, kipindi kilichopita tulisema tutafanya ajira kadhaa, lakini kipindi hiki tulicho nacho ni ajira milioni 8. Na tukiwa na viwanda vya aina hii mnatusaidia sana kuleta hizo ajira. Kwa hiyo mimi nawashukuru. Nimeambiwa pia mna kiwanda chengine, nimesikia mipango ya kutanua kiwanda hichi. Niombe sana sana, fanyeni hivyo. Serikali iko pamoja na nyinyi na uwekezaji tunaukaribisha sana. Kwa hiyo karibuni sana, wala msiwe na hofu kuja na kuongeza, kutanua viwanda na kuweka viwanda vipya, kwa sababu tunazungumzia Tanzania ya viwanda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.